KADUSKO, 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 Kadus.
Ai, sasa usikii hiyo siku si tunafika hapo, tunapata huo mode ashavamiwa.
So inamaanisha wale watu wenye Mr. Njoroge na Madam Teresa walituma ndio walimvamia?
Hao pia sasa ndio walimvamia. Hao ndio walisababisha.
Yeah. What a coincidence. Nyinyi mnatumana mwalimu avamiwe. And on the same day, walimu pia wanapanga mwalimu wenzao avamiwe. This is kind of strange. But all in all, ile statement rafiki yenu amepatiana hapa ni evidence strong tunaweza present kotini.
By the way, Mrege, evidence yako inaweza kuwa strong sana. Si ndio?
Kabisa. Kwanza shikilia.
Juu umesema point nyingine kali. Hiyo inaweza kuwa evidence nyingine moja hatari.
I'm coming. Hey, hey. Nimefika.
Hey. Kwa nini unataka kuniharibia mtoto wangu?
Wewe. Hebu. We. Ni nini?
Nakuuliza kwa nini unataka kuniharibia mtoto wangu?
Mimi? Niharibu mtoto?
Huo mtoto alifanya makosa, akashikwa akapelekwa police station. Alafu wewe unaenda unamlipia bail. Badala wacha akaekwa funzo ya adabu.
Sikiza mama. Nililipa bail kwa sababu mtoto wako ako innocent sasa.
Hakuna kitu kama hiyo. Huo mtoto ulimlipia bail ndio akuje huku aendelee kufunzwa tabia mbaya na mtoto wako mjinga.
Wewe mama, wewe. Chunga hiyo mdomo, chunga hiyo mdomo wako.
Nachunga kwa nini chai?
Madam, tulia, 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 tulia. Madam, tulia, madam, tulia, madam, tulia. Hii kelele unapiga haitatusaidia. Kile mama Kadusko anasema ni sawa. Mtoto wako hana makosa. Hao walimu ndio walipanga Mr. Mutiso avamiwe ndio wawekelee hawa. Sasa nakuomba tafadhali wewe enda nyumbani, mimi niendelee na discussion nilikuwa nafanya hapa. Nione vile nitasaidia hawa watoto.
Pole kwa kuleta fujo. Mama Kadusko. Ona.
Ni sawa, ni sawa, nitaongea na yeye. Wewe enda nyumbani, mimi tutafute evidence sababu kesi ya watoto inasikizwa kesho kutwa.
Kwa hivyo tupatane kotini.
Yes.
Okay, sawa. Kalembe, si ukimaliza utakuja nyumbani? We shetani hii. Na kuongelesha mbona unijibu?
Pole ma'am, sikuwa nasikia.
Na kwa ukimaliza hapa ukuje home. Unasikia?
Sawa sawa.
Ujaribu kuchelewa. Unanisikia?
Sikia.
Kwaheri.
Kwaheri.
Yaani budo na kuanga shetani hujai tushu.
Bana. Mama pembe iko kwa kisogo.
Your Honor, today we are gathered here to seek justice for one Paul Mutiso, who was attacked by goons hired and sent by Kalembe and Kadusko, respectively. The evidence is going to prove that Kalembe and Kadusko, with clear intent and malice, were behind the attempted murder of Mr. Mutiso. The evidence is going to prove that the two are behind the attack. Thank you, Your Honor.
Kijana, kesi yako inaendelea hapa na wewe unakula miwa in my court.
I'm sorry, Your Honor.
Counsel, please put your client in order, or else I adjourn this case.
I'm sorry, Your Honor.
Proceed.
Thank you, Your Honor. This phone here has the audio that was recorded by one of the students while Kadusko and Kalembe were planning to attack Mr. Mutiso. If it pleases the court, I would like to play this audio for the court.
You may proceed. Kijana, si nimekukataza kula miwa kwa koti yangu? I mean, is the audio ready?
Yes, Your Honor.
Play it.
There is the audio.
Unacheki tukifunga shule, tukienda midterm hii Saturday, tutume magaidi waende kwa Mr. Mutiso exactly hapo around saa 9 hapo hivyo, wamvunje mkono. Actually wamvunje mkono ya right. Ndio tukifungua shule after midterm, Mr. Mutiso akirudi asiweze kuja kutufunza, akae nyumbani mpaka apone.
As you have all heard from the evidence, it is clear that Kadusko and Kalembe are the real mastermind behind this attack. Thank you, Your Honor.
The court will now hear from the defense.
Thank you, Your Honor. While the evidence presented suggests certain facts, it's important to tell this court that the person sent by my client to attack Mr. Mutiso was unable to do so.
Objection, Your Honor.
Objection sustained.
My learned friend here, statement is null and void, Your Honor. It does not make sense. How can you confidently say that Mr. Mutiso was not attacked? And clearly, we can see Mr. Mutiso is walking in clutches, Your Honor, courtesy of the attackers.
My statement sounds like it doesn't make sense because you interrupted me while talking. Your Honor, please allow me to proceed with my statement.
Permission sustained.
Thank you, Your Honor. As I was saying earlier, the person sent by my client to attack Mr. Mutiso was not able to do so because Mr. Mutiso was already attacked.
Objection, Your Honor.
Objection overruled. Wewe, fungua mdomo. Nimesema fungua mdomo.
Jesus! Jesus.
Nini bana eh?
Ni kama amenyongwa na miwa yenye alikuwa ameuma.
Na si amenyang'anywa miwa tu saa hii.
Your Honor, alikuwa na ingine ameficha.
Hebu muangalie kama ako na ingine. Mama.
Jesus!
What?
Jesus.
Ukikuja hapa ndani haukusoma ya kwamba you are not supposed to eat in the court?
I'm sorry, Your Honor.
Wewe. If you distract my court again, I'll get you thrown out. Umesikia?
Yes, sir.
You may proceed. And please counsel. You could have guided him better before bringing him here.
I'm sorry, Your Honor, for the interruption by my client.
Okay, you may proceed.
Thank you, Your Honor. If the court pleases, I would like to invite my first witness, who is the person sent by my client to attack Mr. Mutiso.
Proceed.
Witness number one, kindly step forward.
Wale si wadanganyi guys. Unaona huyo boy alipigwa kofi ya kebi. Pa! Akatoka macho. Wala si wadanganyi.
Yaani class mlisema hamtanyamaza kabisa. Hamtawahi nyamaza. Wewe mdomo kubwa, ulipata nini midterm?
D minor.
Ongea mtu ako huko mwisho asikie.
D minor guys.
Uongo, haukuwa na D minor. Eh? D minor ilikuwa yangu, wewe ulikuwa na E.
Unaona umejaribu sana, si ndio? Wewe unacheka nini mtu wa E wewe? And why are there so many empty seats in this class?
Excuse me, teacher.
What?
Wenyewe walienda kotini.
Kotini kufanya nini? Hawana kesi yoyote. Kesi ni ya Kadusko na Kalembe. Uko unafanya nini?
And where is Anita and Sophie? Sha, yes, Mary Magdalene.
Pia wao walienda koti.
Kufanya nini na kesi si yao?
Sophie, kesi ya bradhangu ni kesho. And I really love you to accompany me as a witness. Please.
Hata nikikuwa company tena kusema nini?
Utasema kile ulisikia Mr. Njoroge na Madam Teresa wakisema.
Kama niliambia Miss Ogola na kuniamini, sioni hata kama nikienda kwa koti niwaambie. Nilisikia Madam Teresa na Mr. Njoroge wakisema wao ndio walivamia Mr. Mutiso, wataniamini.
Listen, we have to try since this is a different platform. And furthermore, lawyer wa bradhangu na Kadusko alinituma niongee na wewe, alafu tuende na wewe kotini. Please. Please, Sophie.
Hivyo ndivyo nilisikia wakisema.
Uko sure chenye ulisikia?
Tisha, mimi siwezi kudanganya. Mimi nimeokoka katika jina la Yesu. Mimi siwezi kudanganya. Ndio maana nimesema nikuambie kile nilisikia Anita na Sophie wakisema kwa class.
Hujatoka kwa Bible hiyo leo.
Akitisha, mimi siwezi kudanganya. Na unajua hivyo mimi siwezi kudanganya akitisha.
Ah, kitu ombe rafiki zako waache kupata hii. Open on page 57. Hata kitabu hauna, si ndio?
Chanda boro wenzangu.
Chora zako hapo. Do that assignment, I'll be back, okay? Wewe nikupata ukiongea tutaonana.
Your Honor, this is my first witness. His name is Eric Kivuva.
Ama mnaweza niita mrege. Unasikia? Mimi napenda reggae. Sikia? Rastaman is a peaceful man.
Aye, you know he troubles no one and he shows respect to everyone. Aye, you cannot stop reggae.
Shida yenu ni gani? Mnafikiria ni club mnaimba? This is a court. Wewe fanya chenye kimekuleta hapa.
Wazi mkubwa.
And you, after umekula umeshiba, sasa unataka mtuimbie hapa?
I'm sorry, Your Honor.
Wewe proceed.
Bwana Kivuva, please address this court and tell us what happened on that day.
Objection, Your Honor.
What are you objecting? He has not even said anything.
We need proof. We need proof that this is the man who was sent to go and attack Mr. Mutiso.
Ni mimi. Ni mimi si mi ama.
Claiming that is not enough, Your Honor. That he's the one who went and attacked Mr. Mutiso. Come on, anyone can be paid to do this. And also come and say the same thing. I would like the defendant to prove that this is the man who went and attacked Mr. Mutiso.
The court demand for proof.
But Your Honor,
we need a proof. If you can't provide a proof that this is the man who was sent to attack Mr. Mutiso, then he cannot testify in this court.
Mko na proof yenye tunaweza present kotini in case waulize kama huyu ndio mtu mlituma avamie Mr. Mutiso?
Ai. Udu. Udu bana. Watatakaje to prove na mimi nitakuwa hapo nataka kutestify ni mimi.
Siko sure, but we need to be safe. Juu evidence yako ndio backbone ya evidence yote tuko nayo. So we need to figure out the kind of questions they can ask and how we can tackle them. So akitisha proof, how do we prove?
Niko na idea.
Idea gani?
We can create an evidence for ourselves.
How?
So iko hivi unaweza turecord video tukiongea na Kalembe hapa, tukiinstruct Mrege akavamia Mr. Mutiso. Alafu hiyo siku ya kesi wakituambia to prove.
Tuna present kama evidence.
Exactly.
Kadusko, what if wapate hii video haikurekodiwa wakati Mr. Mutiso alikuwa anavamiwa?
Hausikuwa na wasiwasi hapo Kalembe. Unachiki mamangu. Mamangu amefanya IT. So kuna venye anaweza cheza na hiyo video ikeni kama ilirekodiwa kitambo.
Kwa sababu amesomea IT. In short, in long, information
Technology.
Exact.
Niko na video
Ya nini?
ya Kadusko na Kalembe wakiniambia niende nivamie teacher wao.
Let me see it.
Ai, mimi sinanga para mimi. Mimi sina. Oh, unaweza ona password yangu bana. Oh. Hizi ni kichwa Dusko. Hizi ni kichwa Dusko. Hizi ni kichwa yake, cheki. Ni kichwa yake.
Why did you record?
Ndio Dusko na Kalembe wakikataa kunikanja nitumie kuwa threaten. Ai.
No more questions, Your Honor.
Has the proof convinced you that he's the one?
Yes.
Okay. You may proceed with your testimony.
Hiyo siku sasa venye tulikuwa tuende tuvamie mode. Si tunafika location mimi na ule mse tulikuwa tupige naye hiyo shughuli. Tunapata huo mode ashavamiwa. Sasa ikabidi si tumerudi kejani, jumboke ishapigwa. Bana, ningependa kuongezea lakini vile mnajua mimi ni mrege na si wa rege. Hatunanga mambo mob. Mimi ni peaceful man. Tunamedi tuna ngoma ndogo ndogo, saja jiko wazi kabisa.
Do you have any question for the defense witness?
No, Your Honor.
The defense?
I don't have any questions, but I'd like to make additional points.
You may sit as we listen to the points.
Hayo wazi bana. Usikia hadi niko na YouTube channel mnaweza subscribe kwanza kuna mangoma moto moto hapo nafaa kuwakilisha.
Order.
Nafaa kuwakilisha hapo hivyo ngwaro bana ngoma. Ah, wewe wacha ni nini wewe na una kongo mebonda hivyo umekulandi. Wacha kunikemba hivyo niko na mama kejani bana. Ah, rada. Ah, buda we. Ai.
Thank you, Your Honor. My witness's statement shows that, yes, Kadusko and Kalembe planned Mr. Mutiso's attack. But the person they sent did not attack Mr. Mutiso. Which means Mr. Mutiso was attacked by attackers sent by the following people. Mr. Njoroge and Madam Teresa, who happens to be Mr. Mutiso's colleagues.
Objection, Your Honor. Accusing a third party without evidence is a crime.
Accusing them as the real perpetrators is part of my proof that Kalembe and Kadusko are innocent. Your Honor, I have a witness that can support my statement.
You may proceed.
Witness number 2, kindly step forward.
Witness number 2.